Sikia ving'ola huko.
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS.
Eh.
Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi Sumatra Morogoro. Basi nambari T894 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na halionekani kabisa kupunguza mwendo. Najua RTO ashaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Ni asubuhi na mapema, harakati zikiendelea katika jiji la Dar es Salaam. Mamlaka ya udhibiti usafiri nchi kavu na majini SUMATRA, leo tupo hapa stendi kubwa ya mabasi Ubungo katika jiji la Dar es Salaam. Yote ni kuhakikisha abiria na wasafirishaji tunafanya kazi nao pamoja kuhakikisha abiria anafika katika safari yake akiwa salama na mwenye amani na utulivu. Katika kuhakikisha yote haya, tupo pia na mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara Johansen Kahatano. Atapata kutuelezea ni kwa nini SUMATRA tumefika hapa na ni harakati gani basi tunazifanya. Lakini pia utaona mengi ama utatazama mengi kutoka kwa abiria na timu nzima ya ukaguzi kutoka SUMATRA, kazi wanayoifanya. Hiki ni kipindi cha Usafiri na Maendeleo. Jina langu ni Alicia Evans. Tafadhali mtazamaji, ungana nami mwanzo mpaka tamati ya kipindi hiki.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Tumeanza maandalizi toka tarehe 1 mwezi wa 12, na cha kwanza tukifanya ni kuwaomba Watanzania wenzetu wapange safari zao mapema, kwa maana ya kufanya booking ya tiketi kwa ajili ya safari zao, lakini pia na kupanga ratiba ambayo sio ile ambayo ni karibu sana siku za sikukuu, kwa sababu tumezoea kufika tarehe 20, 21, 23 mpaka 23 kunakuwa na watu wengi sana ambao na wengi wanabaki sababu ya mabasi yanakuwa hayatoshi. Kwa hiyo tumeomba wananchi wapange safari zao mapema ili kuondoa usumbufu, na sasa wakati mwingine hivi matukio ya kupandishiwa nauli. Lakini la pili, tumewaomba wasafirishaji wenye mabasi ambayo yako kwenye njia zingine ambazo hazina uhitaji mkubwa kipindi hiki, waombe vibali vya muda kwa ajili ya kuelekeza kwenye njia ambazo zina uhitaji mkubwa ambazo ni mikoa ya kaskazini, hasa Kilimanjaro na Arusha. Ni bahati nzuri tushaanza kupata maombi ya watu kama basi 10 hivi sasa hivi, ambao wengine jana tarehe 10 wamechukua vibali kwa ajili ya kuanza safari. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wasafirishaji wengine hao walete maombi yao ili tuweze kuwapatia hizo njia za kwenda hasa maeneo ya kaskazini. Kwa hiyo kikubwa hapa ni tunaomba wananchi watumie huduma ambayo tumeitoa ya kutambua nauli kutumia simu za mkononi, ambapo anaweza kaandika neno nauli kwenye sehemu ya jumbe mfupi maneno, neno nauli, anaacha nafasi, anaandika mkoa anakoanzia, anaacha nafasi, anaandika mkoa anakoishia. Alafu ujumbe anautuma kwenda kwenye namba 15200. Baada ya muda mfupi sana atapata ujumbe mwingine ambao unaonyesha kwamba nauli yake kutoka pale alipo na huko anakokwenda ni kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo ndio huduma ambayo sasa hivi ipo ambayo tungependa wananchi waitumie. Na inapokuwa imeshindikana sana, labda amebanwa au ameshindwa kupata msaada huo, lakini anahisi kwamba amechajiwa nauli kubwa, basi anaweza akatupigia simu. Tunayo namba ya simu ambayo hailipiwi ya ni 0800 11 00 19. Kwa hiyo yote hiyo tunaweka mazingira ya kuweza hawa wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanasafiri pasipokuwa na usumbufu wote, kubadilishiwa nauli, lakini pia na ile bughudha ya tarehe za mwisho kabisa ile kushinda kuondoka, kama watajipanga vizuri, kama wataisikia wito ambao tumetoa kwa sasa hivi.
Njia hii ya kutambua nauli kwa kupitia ujumbe wa simu kwenda nambari 15200 Kama ilivyoelezwa na mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara Johansen Kahatano, ni hatua mojawapo katika kuhakikisha usafirishaji bora wa abiria hasa kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka kwa kuondoa wizi wa nauli na bugdha kwa wasafiri. Mamlaka kwa kutambua kwamba kwa muda huu kuna ongezeko kubwa la abiria. Mkurugenzi udhibiti usafiri wa barabara Johansen Kahatano anafafanua maboresho yaliyofanywa na mamlaka hasa kwa upande wa wapiga debe.
Tulichokifanya, tumefanya vikao na kikao cha mwisho tulikaa na mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam Mama Spola pamoja na jeshi la polisi. Tumekubaliana kwamba hawa watu wasio rasmi ndani ya stendi wadhibitiwe, kwa maana wakamatwe na kuondolewa.
Chama cha kutetea haki za abiria pia hakikuwa nyuma katika suala zima la kutetea haki pale inapostahili. Maulid Masalu ni naibu katibu mkuu wa chama cha kutetea haki za abiria CHAKUA kwa jiji la Dar es Salaam, na hapa anaeleza zaidi.
Kwa kweli kuhusiana na swala la abiria tumejipanga vizuri. Sisi kama taasisi kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kitengo cha usalama barabarani, kushirikiana na SUMATRA pia tumejipanga vizuri. Kwa kweli tuseme tuko vizuri. Tunapenda kuwaondoa hofu wa Tanzania au abiria wote wanaotaka kusafiri kwa njia ya barabara, wawe na amani kabisa kwamba serikali yao, serikali ya awamu ya tano haina ubabaishaji. Tunaosema kwamba tuko vizuri, tunahakikisha kila abiria ana move safari yake anavyoanza safari mpaka kufika salama. Tunahakikisha abiria anakata tiketi kwa nauli iliyoainishwa na mamlaka. SUMATRA ndio yenye kupanga bei, na maana taasisi ya serikali. Kwa hiyo nauli zote zinaenda kwenye kiwango kile kile. Tunahakikisha kwamba hakuna mtu mwenye kuvuka kiwango kile. Wapo waliothubutu leo kama gari mbili tatu, lakini cha moto wamekiona. Anakula faini 250,000 pale pale ya SUMATRA, analipa pale pale, na nauli zingine anarudisha zilizozidi. Kwa hiyo yeye ndo anapata hasara na ndani anakwenda yule aliyethubutu kufanya hivyo. Ndio maana nawaambia tuko vizuri, serikali imejipanga vizuri. SUMATRA wako kuanzia alfajiri saa 10 wako wanalandalanda humu, jeshi la polisi lipo, sisi tupo. Kwa hiyo kiujumla niseme tu kwamba tuko vizuri, na Watanzania tunawasihi waendelee kutupa taarifa, kwa sababu sisi au SUMATRA au jeshi la polisi si wafarume njozi. Tunahitaji taarifa. Namba zetu ziko wazi, namba za SUMATRA ziko wazi, namba za jeshi la polisi ziko wazi. Toa taarifa uone watu wanavyoshughulikiwa. Hatuhitaji uvunjifu wa sheria, tunajenga nchi moja. Kwa hiyo hakuna haja ya kugombea fito, mwingine awe mjanja, mwingine awe mjinga. Hapana, sisi wote tunatakiwa twende level moja kama mkuu wa nchi anavyotaka.
Mbona sika ving'ola humu?
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS. Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi SUMATRA Morogoro. Basi nambari T894 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na lionekani kabisa kupunguza mwendo. Najua alatia washaliona hili. Mlichukulia hatua. Aya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Madereva sasa hivi wote wako mstari wa mbele kufuata sheria. Sasa awe kuna askari au hakuna. Kwa mfano, tuache kubeti 80 mpaka alamu ilie. 50 kuna alamu. Lakini hakuna dereva sasa hivi, ni wachache sana. Na naomba na wenyewe warudi. Wanaopita kwenye 50 labda na 60, 70. Umeelewa? Na naamini hata wao watarudi tu kama wote wengi wamekubali. Nafikiri mimi naongozwa na gari hata jana usiku. Usiku kuna polisi. Lakini kwenye 50 unamwona mtu kabisa 50 anatembea 50. Yaani imekuwa kama vile kama ada, naweza sema kama ada, yani ni lazima. Kwa hiyo ni wachache sana Ambao wanavunja na wenyewe watarudi, kwa sababu hata sisi tulikuwa tunatembea 120, unapigwa tochi, kesho unaendelea mpaka baadaye sasa ukapata akili unarudi 80 ile ile kwa kutumia tochi. Acha kingamuzi, kingamuzi sijuzi, lakini pia tunajaribu kufuata. Sasa hivi ni 50 na 50 yenyewe sasa hivi watu wamekaa hivi. Kingamuzi nidhamu imeongezeka tena, imeongezeka sana, na tena nasema waboreshe zaidi. Kero yangu sasa, hizi alama ni usumbufu. Kama tunakubaliana, mimi kondakta yangu namwambia usipige kelele, ina maana kuna abiria mwingine ana mambo yake, anafikiria nini hujui, sio mwingine kapitiwa na usingizi. Unaponipigia kelele unamwamsha huyu, unamsumbua. Na hiki kingamuzi, hizi alamu zipungue, sauti isikike, lakini isiwe kero kama hiki changu hiki. Nafikiri hata umelala siti ya nyuma kule utaamka.
Huyo ni mmoja wa madereva wa basi la abiria akisisitiza juu ya matumizi sahihi ya vidhibiti mwendo na kusisitiza kuwa madereva waachane na ule mchezo maarufu kama kubashiri mwendo. Katika hatua nyingine, SUMATRA iliweza kubaini uzidishiwaji wa nauli kwa abiria wa basi la LIM Safari maarufu kama Lim Safari linalofanya safari kutoka jijini Dar es Salaam kwenda jijini Arusha, ambapo abiria huyu alikatiwa tiketi kwa nauli ya Arusha, lakini safari yake ilitakiwa kuishia Same mjini. Mamlaka iliweza kusimamia suala hilo kwa kushirikiana na chama cha kutetea abiria cha KUA, na haki ya abiria huyo hatimaye ikapatikana.
Nilipata shida ya tiketi. Nilitoa nauli shilingi 33,000 nikiambiwa ni Same. Kumbe nauli ni Arusha. Nashukuru SUMATRA walikuja kwenye basi wakauliza matatizo tulikuwa nayo, tukaongea, nikaambiwa Same sio nauli hiyo, nikabadilishiwa tiketi na nauli nibadilishwa. Karudishiwa pesa yangu ilikuwa imezidi. Nimelipa shilingi 28,500. Ni kwamba cha msingi kwanza tukate tiketi katika maofisi ya mabasi. Udalali huko ndani mwingi mno. Lakini wenye mabasi pia wafanyakazi wao ndio hawako makini. Sababu basi moja lina wakati wa tiketi na watu kibao, tiketi za mkononi hizi. Umuhimu wa SUMATRA katika kituo chetu cha mabasi ni kwamba tungependelea wawepo kila, sio kipindi cha sikukuu tu, muda wote wa usafiri wa abiria. Mwepo mnapita kwenye basi kama hivi mlipopita, mnatusaidia wengi kujua haki zetu. Abiria wengi watufahamu haki. Sababu leo imetokea mimi ni saa hizi au saa 11 saa ngapi, wangapi washachukuliwa pesa zao hapa.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Na kwa ujumla, jana nilipiga simu ofisini kwao nikafanya booking na kulipa kwa kutumia M-Pesa. Nimefika leo mapema saa 2 kamili, basi ondoka saa 3. Checking time nikapata tiketi yangu bila matatizo, bila usumbufu wowote. Ni basi ambazo ziko very clear, hazina shida, mikanda iko safi full, yani hakuna haina shida, haina problem. Wapande basi zinazokubalika, wasipande bora basi, wapande usafiri ambao unakubalika kuanzia huduma. Lakini la mwisho la kuongezea, nataka serikali ihakikishe watoe tiketi za EFD ili kuondoa usumbufu wa mwezi wa 12. Tiketi 20,000 basi 12,000, hapana. Kuweka risiti ya EFD, mambo msimamo, serikali ya kusanya kodi na nchi inaendelea.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Mtazamaji, tumepata kutazama mengi na tumejifunza mengi sana kutoka kwa mkurugenzi udhibiti usafiri barabarani Johansen Kahatano. Ametufunza mengi sana, lakini nikumbushe kwamba Mamlaka ya Udhibiti Usafiri nchi kavu na majini SUMATRA iko hapa katika stendi kubwa ya mabasi Ubungo jijini Dar es Salaam kila alfajiri kuweza kuhakikisha wasafirishaji, abiria, kero zote na harakati zote zinasimamiwa ipasavyo na kudhibitiwa kadri ya mamlaka inavyosimamia harakati zote hizo. Muda wote ulikuwa nami Alicia Evans na kipindi hiki kimeletwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri nchi kavu na majini SUMATRA. Shukrani kwa kutenga muda wako, mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Hey, mbona sika ving'ola humu?
Aha, haya atakuwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS. Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi SUMATRA Morogoro. Basi nambari T894 DGS linapita Mikese.
Limevuka kiwango cha spidi na halionekani kabisa kupunguza mwendo. Najua alatia washaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.